Mtakatifu. Watie mapendo yako, peleka Roho yako, itaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Naomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristu mwana wa pekee Bwana wetu, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Naye atuzidishie imani. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Utuombee sisi wakosefu, sasa na naye atuongezee matumaini. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Naye atuwashie moto wa mapendo ndani ya mioyo yetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Matendo ya uchungu. Tendo la kwanza, Yesu anatoka jasho la damu, akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Tuombe. Tunaombea wadhaifu, wagonjwa na wanaoteseka, ili uwape nguvu ya kufanya mapenzi yako. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Sasa na saa ya Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Sasa na saa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwasifu milele. Ee Yesu mwema. Damu ya Kristo. Matendo ya uchungu, tendo la pili. Yesu anapigwa mijeledi. Pilato akawaambia, kwani ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Tuombe. Sewa haki tunapodharauliwa na kutendewa ubaya bila sababu, tusaidie kuyakumbuka mateso yako. Tunaombea haki wote wanaonyanyaswa, waliofungwa na wanaoteswa kwa ajili ya imani zao za kidini, kijamii na kisiasa. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Iziokoe roho zinazoteseka toharani, uzijalie nuru ya uzima wa milele. Matendo ya Mateso, tendo la tatu. Yesu anavikwa taji la miiba. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo praitorio, yaani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba wakamtia kichwani. Tuombe.
Ee Bwana, tunakuomba uondoe ndani ya mioyo yetu hisia zote za chuki na kulipiza kisasi.
Tufanye tuwapende na kuwasamehe wote wanaotupa uchungu. Tunakuomba uwajalie roho ya upatanisho wanandoa waliotalikiana, familia zinazogombana, jamii na makabila yanayobaguliwa na mataifa yanayopigana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Ndiye sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwasifu milele. Ee Yesu mwema. Damu ya Kristo. Matendo ya uchungu, tendo la nne, Yesu anaubeba msalaba wake. Basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgota. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Tuombe.
Ee Bwana, tujalie neema ya kutubu na kuwa waaminifu mpaka mwisho. Tunawaombea wakosefu wote
Waliokuasi. Tupatie sote neema ya kutubu ili tuweze kubeba msalaba wetu na kumfuata mwanao. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria, mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Yesu, Maria na Yosefu, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele, ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Utuokoe roho zinazoteseka toharani, uzijalie nuru ya uzima wa milele. Matendo ya uchungu, tendo la tano. Yesu anakufa msalabani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Tuombe. Ya mama yako mtakatifu aliyesimama chini ya msalaba, tunakuomba uwe nasi sasa na hasa saa ya kufa kwetu. Kwa njia ya pekee tunawaombea wote wanaokufa ili waweze kufika mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwasifu milele. Ee Yesu wangu, damu ya Kristo. Salamu Malkia mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika bondeni huku kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu mzao barikiwa wa tumbo lako. Ee mpole, ee mwema, ee mpendelevu Bikira, utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Ee Mungu, makimbilio na nguvu yetu, uwaangalie kwa wema watu wanaokulilia, na kwa maombezi ya Bikira Maria mtukufu asiye na kosa, mzazi wa Mungu, na ya Mtakatifu Yosefu mume wake, na ya watakatifu wote, na Paulo mitume wako, na watakatifu wote, usikilize kwa huruma na wema sala tunazokutolea kwa uongofu wa wakosefu na kwa huruma na utukufu wa kanisa Mama Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya kuziombea nia za Baba Mtakatifu. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Litania ya Bikira Maria. Bwana utuhurumie. Kristo,
Tuhurumie.
Bwana utuhurumie. Kristo tusikie. Baba wa mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, Maria Mtakatifu, mzazi mtakatifu wa Mungu, Bikira mtakatifu mkuu wa mabikira, mama wa Kristo, mama wa kanisa, mama wa huruma, mama wa neema ya Mungu, Mama wa matumaini, Mama mtakatifu sana, Mama mwenye usafi wa moyo, Mama usiye na doa, Mama usiye na dhambi, Mama mpendelevu, Mama mstajabivu, Mama wa shauri jema, Mama wa Muumba, Mama wa Mkombozi, Bikira mwenye utaratibu, Bikira mwenye heshima, Bikira mwenye sifa, Bikira mwenye enzi, Bikira mwenye huruma, Bikira amini, kioo cha haki, kikao cha hekima, sababu ya furaha yetu, chombo cha neema, chombo cha heshima, chombo bora cha ibada, waridi lenye fumbo, mnara wa Daudi, mnara wa pembe, nyumba ya dhahabu, sanduku la agano, mlango wa mbingu, nyota ya asubuhi, afya ya wagonjwa, makimbilio ya wakosefu, fariji wa wenye uchungu, fariji wa Wakristo, msaada wa wahamiaji, malkia wa malaika, malkia wa mababu, malkia wa manabii, malkia wa mitume, malkia wa mashahidi, malkia wa waungano, malkia wa mabikira, malkia wa watakatifu wote, malkia uliyeumbwa pasipo dhambi ya asili, malkia uliyepalizwa mbinguni, malkia wa Rozari Takatifu, malkia wa familia, malkia wa amani, Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu. Tuombe. Ee Bwana Mungu, twakuomba utujalie sisi watumishi wako tuwe siku zote na afya ya roho na mwili, na kwa maombezi matukufu ya Maria Mtakatifu Bikira daima, tuokolewe na mashaka ya sasa, tupate na furaha za milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kumbuka, ee Bikira Maria mwenye rehema, haijasikika kamwe kwamba ulimwacha mtu aliyekimbilia ulinzi wako, akiomba ashime kwako, akitaka umwombee. Nami kwa matumaini hayo na kukimbilia, ee Mama mkuu wa mabikira, ninakuja kwako, nasimama mbele yako, mimi mkosefu. Ewe Mama wa Neno wa Mungu, usiyakataze matumaini yangu, bali uyasikilize kwa wema na unitimizie. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni. Basi sasa tujitayarishe kwa misa. Na
Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, leo hii tunakusanyika hapa hasa tunapoanza mwezi huu mtakatifu kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria. Mwezi wa 10 kama kanisa tumeutenga kwa ajili ya heshima ya mama yetu, na hivyo tumetenga hivyo kwa sababu mwezi huu pia tarehe 7 itakuwa ndiyo sikukuu ya Bikira Maria wa Rozari. Kanisa lina mpangilio katika liturujia, kila mwezi kuna nia yake, ama kila majira kunakuwa na nia zake. Mwezi huu tunamheshimu Bikira Maria. Wengine wanatuuliza kwa nini kwa heshima hiyo ya Bikira Maria. Tunapoanzisha siku hii ya leo, tunapoendelea na misa yetu, tutatafakari wakati wa Injili, kwa nini tusali rozari sisi kama Wakristo, na kwa nini rozari tunasali kila siku. Tunaendelea kutafakari Mama Bikira Maria, pia maisha yake na Yesu Kristo mwenyewe. Rozari kiuhalisia sema ni chain ya mawaridi ambayo tunamrudishia mama yetu Maria, na mawaridi hayo ni kwa heshima ya huyo mama yetu. Tunaposali rozari sio tu kumheshimu Mama Maria, pia tunatafakari maisha ya Kristu. Kristu kuanzia kuzaliwa kwake, Kristu katika utume wake, Kristu katika mateso yake, Kristu ufufuko wake na kazi zile ambazo atazifanya. Ndiyo tuna mafungu ya utukufu, mafungu ya uchungu, mafungu ya furaha na mafungu pia ya mwanga. Haya yote tunaposali katika kipindi hiki tunamheshimu Mama Maria na pia Kristo mwenyewe. Sisi kama wana wa Mungu, wakati mwingine dhaifu, Maria anatuambia kila siku tusali rozari ili tuweze kuokoka. Sisi wenyewe pamoja tuwaombee na wale wakosefu pia. Wakati ndio kwamba sisi wadhaifu, ndiyo Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Namuungamia Mungu Mwenyezi, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunapoendelea kuadhimisha sikukuu ya leo ama siku ya leo, shukuru Mungu kwa ajili ya Stefano anayesherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Kwa Mungu amjalie afya ya mwili na roho. Leo pia kumbukumbu ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu Bikira. Ee Mungu, umewapatia ufalme wako wanyenyekevu na watoto wadogo, uwafanye wafuate kikamilifu nyayo za Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu Bikira, ili kwa maombezi yake ufunuliwe utukufu wako wa milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi, umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, Utalia, naye atasema, mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako, na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Neno la Bwana. Bwana ndiye fungu la posho langu. Bwana ndiye fungu la posho langu. Bwana ndiye fungu la posho langu. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu. Bwana ndiye fungu la posho langu na kikombe changu, wewe unaishika kura yangu. Bwana ndiye fungu la posho langu. Nitamhimidi Bwana aliyenipa shauri, naam, mtima wangu umenifundisha usiku. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yako kuumeni kwangu sitaondoshwa. Bwana ndiye fungu la posho langu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Bwana ndiye fungu la posho langu. Haleluya, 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 haleluya. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, Afuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini nawaambia, msipoanguka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati ya hapa na kumwenzi na kumkumbuka na kufurahia pamoja na mama yetu Maria. Kabla ya misa hii wote tuliokuwa tumewahi tulisali rozari. Lakini swala la kwanza nataka kuuliza, kwa nini tulisali rozari? Ama kwa nini tumeamua mwezi huu wa 10 kama kanisa ukatengwa kama mwezi wa Maria? Mara nyingi tukitoka hata Jumapili, nasikia Father, naomba nibarikie rozari yangu. Nabariki. Kiingia wengine katika magari yetu, tunakuta rozari zimefanya nini? Zimening'inia. Wengine tukitembea, tuna rozari mkononi, tuna rozari shingoni, tuna rozari mfukoni. Wengine kila mmoja wetu ana jambo lake. Lakini tukiulizwa na wenzetu, kwa nini unasali rozari? Ama wewe kwa nini? Hiki ni nini? Kama mwanzo nilivyouliza, nilivyosema kwamba rozari inatokana tu na neno moja, nasema kwamba ni cheni ya mawaridi. Hiyo cheni ya mawaridi ambayo tumepewa ni sala ambayo tunaposali tunamkumbuka mama yetu Maria na Kristu. Kwa sababu tunaposali salamu Maria tunamkumbuka nani? Mama Maria. Lakini kabla hatujasali tunasema tendo la kwanza, si ndio? Kama ni matendo ya furaha. Bikira Maria, malaika anampasha habari Bikira Maria kwamba tunamkumbuka tendo la Kristu, kwamba Kristu alizaliwa na kuzaliwa kwake ina maana kwamba alipitia nani? Malaika ambaye ndiyo alikuja kumpasha habari. Haya ni matendo ya furaha. Takuja matendo ya uchungu. Hivyo hivyo tunaelezea Kristu jinsi gani alivyojitoa sadaka. Tunakuja matendo ya utukufu. Kristu baada ya kifo chake, Kristu alifufuka. Tunakuja matendo ya mwanga, kwamba tunaelezea kazi ya Kristu. Hivyo tunaposali rozari tunamkumbuka Mama Maria, kumheshimu, pamoja pia kumtukuza nani? Kristu. Kuanzia kuzaliwa kwake, kazi zake za kitume, kuteswa kwake na kufufuka kwake. Lakini mara nyingine sisi kama Wakristu wengine tunachukua rozari tunafanya kama kizizi. Badala ya kuvaa hirizi tumeamua saizi kuvaa nini? Rozari. Mungu ni mwema.
Ulize mwenzako, unavaa rozari kwa sababu gani? Inawezekana tukiambiana hapa tutoe rozari, wengine hatuna. Kweli uongo? Tupo. Lakini unaweza ukakuta kule mtaani kuna mtu ambaye anavaa rozari. Ukimuuliza kwa nini unavaa rozari? Navaa rozari ili shetani aniogope. Kumwambia sali, anasema mimi sijui. Mimi najua tu kwamba nikivaa rozari shetani anafanya nini? Anakimbia. Ukweli upo. Ukweli upo. Rozari ina maana na rozari ina nguvu. Ina maana na ina nguvu tu kama tunaielewa. Lakini kama unavaa kama irizi, hiyo ni pambo. Na kama unavaa hivyo, acha. Badilika. Mwambie wenzako badilika. Hey, badilika ujue kwamba ninachokivaa kina maana gani. Na ninaposema salamu Maria umejaa neema, namaanisha nini? Hiyo ndiyo maana ya rozari. Sio kuja tu kwa sababu leo ni siku ya rozari, mwaka mzima unakuja tu mwezi wa 10. Ama mwaka mzima unakuja tu mwezi wa ngapi? Wa 5. Watu wanasubiri mwezi wa 5, mwezi wa rozari, kila mmoja anakuwa malaika. Salamu Maria umejaa neema Bwana, mpaka mbingu inasema haki ya Mungu, kila mwaka uwe mwezi wa 5. Kila mwaka uwe mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Miezi mingine tupo tu. Rozari inakuwa ni pambo. Na tunapozidi kuendelea, rozari zinatoka za aina nyingi nyingi. Hizo unakuta wengine wananunua, ukienda pale inanunua rozari ya 100,000 ili akivaa iwe inawakawaka. Huo ni umaridadi, umevaa kama irizi. Unaweza ukanunua hata rozari ya shilingi 100, provided kwamba wewe ile rozari unaitumia kama nini? Chombo cha kukumbusha kusali. Rozari unaibeba kama silaha ya kwako ya sala. Lakini kama umeibeba kwa sababu nikibeba shetani ataniogopa, ina maana wewe uko tofauti na mganga wa kienyeji. Mungu ni mwema. Yaani wewe hauna tofauti na kule kwenda kwa mganga wa kienyeji na kupewa sijui manini manini yale, ukaamua kuvaa ukasema sasa mganga wangu kwa sababu ni Mwenyezi Mungu na ili wenzangu wasinione mimi ni wa hivi hivi, ngoja nivae nini? Rozari. Wewe ni mshirikina. Mungu ni mwema. Kama utavaa hujui maana yake, mimi ni mshirikina kama mshirikina mwingine. Lakini sisi Wakristo sio washirikina. Tunajua kwamba tunachovaa, tunachobeba, tunachosali, kwamba tunatambua kwa nini tunabeba, kwa nini tunasali, kwa sababu gani. Kuna wimbo Mama Maria alipowatokea watoto wa Fatima, tunaujua, si ndio? Sisi wana dunia, si ndio tunaimba? Hebu tuimbe kidogo wanakwaya, kama mimi labda mimi sio mwimbaji, naweza nikazima microphone hapo. Pia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Francisco na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani. Na tuwaombee wale wakosefu wasimwamini Yesu Mwokozi, wamuamini ili waokoke. Hapo maana yake, lakini mara nyingi huwa tunauimba tu, sisi wana dunia, unapiga hadi makofi, unaimba, saa zingine unafunga hadi macho. Kitu cha kwanza tunasali rozari ili tupate nini? Amani. Tunaombea amani kwanza sisi wenyewe, na pia tunaombea amani katika nchi yetu, katika familia yetu, katika kaya zetu, katika jumuiya yetu. Ya pili, tunaombea hata wale walio wakosefu na wale wasiomwamini Kristo wapate nini? Waweze kumwamini pia. Hiyo ndiyo maana ya rozari. Haya sio maneno yangu na wala sio maneno yako, ni maneno ya nani? Ya Mama Maria.
Hivyo tunaposali rozari, faida yake inatusaidia kumfahamu yeye Mama Maria, na pia inatufanya sisi tutafakari maisha ya Kristu. Kristu aliyezaliwa, Kristu aliyekufa, teswa na ile Kristu aliyekuja tena. Hapo ndipo rozari imemalizika. Unaposali kila siku kila siku, Mungu anatupatia neema hiyo. Na ukiangalia katika faida hizo, nyumba inayosali rozari kila siku ama watu wanaosali rozari wakakusanyika pamoja, siku zote hakuna malumbano. Kweli si ukweli jamani? Lakini tukiangalia nyumba zetu nyingi, tuko tayari ndiyo kupiga stori, tuangalie runinga, lakini hatuna wakati wa kuweza kukaa pamoja na kusali rozari. Rozari ukisali haizidi dakika 15, ikizidi sana 20. Labda kama mkiimba mnaenda mpaka dakika 30. Lakini mtu anaweza akaangalia tamthilia ambayo siku hizi inaendelea. Kuna tamthilia moja sijui inaitwa Jua nini, eh? Kuna wengine wanaangalia sijui Jua Kali, wengine kuna ile tamthilia sijui ya Wahindi wanaotafsiria Kiswahili, kila mtu yuko hapo. Lakini kuambia sasa jamani tuje tusali, unaona mtoto tayari ashaanza kukoroma. Kumbuka sisi wenyewe, mimi mwenyewe wakati tukiwa wadogo, mama yetu akituambia saa hizi ni wakati wa rozari, kwanza unapimia ule wakati. Mwambia saa hizi ni wakati wa rozari, unaanza kumwambia mwenzako, oya unaitwa. Naenda kamuite mwenzako, wewe unaenda unapotelea huko huko. Na hakuna mtu anakuambia sasa akaona kwamba rozari tutasali kabla ya nini? Ya kula. Usiposali rozari hamna chakula. Sasa hapa huna jinsi, lazima urudi usali ili upate sosi, chakula. Kweli tulikuwa tunasali, tulikuwa tujui sisi nia yetu tusali ili tuweze kufanya nini? Tuweze kula. Inawezekana mimi rozari nilikuwa naishukulia kwamba ni tiketi ya kwenda kula. Inawezekana hata sisi wengine tunafanya hivyo. Lakini alitufanyia hivyo kwa sababu alijua kabisa hao wakisha kula, nikiwaambia wasali, kila mmoja ataingia chimbo lake kama panya. Sali kwanza ndio tule. Na sisi kama mimi mwenyewe katika shirika letu la Don Bosco, Mtakatifu Yohane Bosco yeye alianzisha shirika lake la Wasalesiani wa Don Bosco, kwamba Mama Maria ndiye aliyeanzisha yote. Hivyo sisi kila siku ya Mwenyezi Mungu, kila siku jioni ukija kwetu utashangaa, hivi hawa baba wanafanya nini? Sisi mara nyingi tunasali tukiwa tunatembea. Inawezekana alikuwa na maana yake, kwa sababu anajua wengine walikuwa wametoka kazini. Ukisali umekaa chini unaweza ukafanya nini? Ukalala. Sasa tulikuwa tunatembea kila siku, utatukuta tunatembea. Wengine wanashangaa kwamba wanasali vipi kwa kutembea? Lakini nasali kila siku na najua kwa nini tunasali. Yohane Bosco alikuwa na ndoto. Moja ya ndoto zake kwamba kulikuwa na joka kubwa, alikuja anataka kuvamia watoto. Alipotaka kuwavamia vijana wake, mmoja wa vijana akarudi akamuuliza, tufanye nini? Akamuuliza, mkononi una nini? Akamwambia, nina kamba. Chukueni hiyo kamba mfungeni huyo joka. Katika kumfunga yule joka, wakakuta ile kamba ikageuka kuwa rozari. Rozari ndiyo iliyomshinda shetani. Wakati wanazidi kuivuta, ikaonekana kwamba ile kamba waliokuwa wanatumia ilikuwa sio kitu kingine bali ni rozari takatifu. Na kuanzia hapo akatuambia, mkitaka kumshinda mwovu shetani, mkitaka kushinda majaribu yote, kila siku tembea na hiyo kamba. Na hiyo kamba si kitu kingine bali ni rozari takatifu. Ndugu zangu, rozari takatifu ukiheshimu kweli, ukasali kwa uaminifu, ukasali kwa imani, itakusaidia mambo mengi, itaepusha mambo mengi, itaepusha malumbano katika familia, mafarakano ambayo tunayo hapa na pale yataepuka. Amani itakuja ndani yetu, amani itakuja kazini kwako, amani itakuja kwenye biashara yako, amani itakuja katika familia yako. Kristu tunapomtafakari kupitia mama yetu Maria, ambaye ndiye chombo alichokitumia Mwenyezi Mungu. Mama Maria ndiye aliyempokea Kristu, ndiye yeye aliyechukua neno akawa mwanadamu. Tunapomheshimu kwa kusali Salamu Maria kila siku 150, unapoendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea mpaka utakapomaliza, utajikuta tu ni mtu mwenye amani, mtu mwenye upendo, mtu mwenye matumaini, mtu unayekuwa na pia mkarimu, Ni matunda ya Rozari Takatifu. Unaposali Rozari Takatifu, ina maana kwamba ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya wengine ambao wanahitaji msamaha. Kuna wale ambao wanatetereka, hawajui nini cha kufanya. Kila siku wanatuambia kwamba tusali rozari. Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno ya Mama Bikira Maria. Tusali tuombee amani, tusali tupate msamaha, tusali tuwaombee na wale ambao hawana muombezi ili nao waweze kubadilika. Tunapoendelea kila siku kusali, hasa kwa mwezi huu tunapomkumbuka mama yetu Maria, kila mmoja wetu, kama una rozari nunua, anza iwe tabia yako. Rozari, kusali rozari iwe tamaduni yangu kila siku. Nikiwa katika barabara, unapoendesha gari lako unaweza kusali. Unapokaa katika jamu, usikae tu kuanza kuangalia nani ameenda nini, sio amefanya. Trending news yako iwe ni kwamba ni rozari takatifu. Na utajikuta Mama Maria kweli atakuepusha na mambo mengi, atakuombea siku zote. Maria anatuambia kwamba wale wanaonikimbilia sitawaacha. Wewe na mimi tumkimbilie mama yetu Maria, tumkimbilie kwa kupitia rozari takatifu. Hivyo leo hii tunapoanzisha ama tunapoanza mwezi huu mtukufu wa Mama Maria, tumuombe ili atupatie hizo neema. Na hasa leo hii tunapomkumbuka Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, anatukumbusha pia tuwe na karama kama watoto wadogo. Watoto wadogo siku zote wanakuwa na karama ile ya unyenyekevu, karama ya kutegemea. Mtoto akiwa mdogo siku zote akija hata mtu nani anakwambia nitakusemea kwa baba yangu ama nitakusemea kwa mama yangu. Ukimgusa tu anakwambia nitakusemea kwa mama, kama mama ndiye anakaa naye kila siku, ama nitakusemea kwa baba. Lakini siku zote watoto mara nyingi ukimfuata akwambia nitakusemea kwa nani? Kwa mama yangu. Na sisi tuwe kama huyo mama yetu ni Maria, anayetugusa tuambia wewe nitakusemea kwa nani? Na Mama Maria siku zote yuko tayari kutusaidia, yuko tayari kutuombea, yuko tayari kutufikishia maombi yetu kwa mwanaye, naye Kristu siku zote anamsikiliza. Tukirudi katika harusi ya Kana, alipoona kwamba wametindikiwa divai, akawaambia mwanangu, hawana divai. Japo Kristu alijua muda wake, tuna nini mimi na wewe mama? Lakini kwa sababu ya maombi yake alitenda ile miujiza. Nasi pia kuna wakati tunatindikiwa hiyo divai, tunatindikiwa upendo, tunatindikiwa msamaha, tunatindikiwa mambo mengi, hata uchumi saa zingine unayumba, hujui nini cha kufanya. Mkimbilie Mama Maria, naye atakusaidia, naye atatuombea, nasi tutapata amani, na wengine ambao wanatetereka watapata amani, na tutaishi kwa mshikamano. Tumsifu Yesu Kristo.